Wanasema huwezi kamwe kushuku kazi ya Maulana. Kila analokupa Mola anajua zaidi umuhimu wake kwenye maisha yako, jambo wasilofahamu wengi, hususan pale mtu anapokuwa na ulemavu wa kimaumbile. Ndio maisha wanayopitia wanafunzi hawa kwenye shule ya wanafunzi wenye ulemavu wa kuona na kusikia, eneo la Kabarnet, kaunti ya Baringo. Wanakabiliwa na changamoto chungu nzima, huku walio mamlakani wakifyonza pesa zinazostahili kusimamia mahitaji yao. Haya ni makala ya uozo ulioko kupitia wanaoiba fedha za kuwasaidia walemavu.
Tulimpata Emmanuel, tukapata ya kwamba Emmanuel ako na shida vile alizaliwa. Hatukuona kama ni kitu tisho. Tulimshukuru Mungu kwa sababu Biblia inatuambia watoto ni baraka, na tukaona Emmanuel ni baraka, na tukaamini Emmanuel ni baraka.
Ni wiki 2 sasa tangu mamake Emmanuel kuja kumtembelea, akijitahidi ili afahamu jinsi Emmanuel anavyoendelea na shule. Kabla Emmanuel kuletwa katika shule hii, wazazi wake walihangaika kutafuta shule inayotoa mafunzo maalum kwa watoto kama Emmanuel.
Kiona tulitembea mashule mengi ni kwa sababu tulijua tukipata shule mzuri Emmanuel atasaidika, kwa sababu sisi kama wazazi tulitaka Emmanuel akuwe independent.
Ni shule iliyoanzishwa miaka mingi iliyopita na ina wanafunzi 58. Kila mwanafunzi hapa akiwa na mahitaji ya kipekee, lakini asilimia kubwa wana ulemavu wa kusikia na kuona. Kila siku mwendo wa asubuhi wanatolewa kwa vyumba vyao. Somo muhimu ni lile la kujifundisha kujimudu.
Watoto wanaweza kufika shule kama hata hawajui kusugua meno, wengine hawajui hata kuvaa nguo, mambo ya toilet training.
Nilileta Emmanuel kama hajui kujilisha. Within one term Emmanuel amejua kushika kijiko, anajilisha.
Na kama wanafunzi wengine wa shule yoyote ile, wameupokea vyema mtaala mpya ukiwa unawafundisha mambo mapya. Mwalimu Jane ni mmoja wa wale wanaotoa mafunzo hapa. Ana wanafunzi watano katika darasa lake. Kulingana na kanuni za kufundisha wanafunzi wenye ulemavu, kila mwalimu anapaswa kuwa na mwanafunzi mmoja, lakini hilo haliwezekani kwenye shule hii. Walimu wote hapa ni 43.
Kulingana na vile wanafunzi hao walipangwa, tukaonelea kwamba at least kuna watoto ambao ninaweza kuwafunza, ingawaje sitaweza kufunza kabisa mpaka wafikie kiwango kile.
Ni vigumu sana kufunza watoto wawili kama hawa, ni vigumu kabisa. It is mpaka tu uache mmoja kwanza, umalize na mmoja ndio urudie mwingine.
Wanaishi kama familia hapa, kwani kila mwalimu anamfahamu kila mwanafunzi shuleni.
Kuna masikio. Hii ni sikio yako, kama mimi nasema masikio, sawa?
Kutokana na ratiba ya kila siku ambayo lazima ifuatwe.
Hii ndio sikio ya mwalimu. Sawa?
Kila mwalimu ako na mwanafunzi wake, na hata huyo mtoto mnakaa naye, mna interact mpaka you are more of a mother or a father.
Najua watoto wako na tabia za hizi zinaitwa mannerism. Sasa ukiwacha tu akae peke yake, anafanya vitu vyake peke yake, wanataka hiyo routine, hiyo mazoea.
Lakini punde tu giza linapoingia, wanafunzi wakishapata chajio, wao hufululizwa kwenye chumba chao cha kupumzika, wakibaki wakisikiza redio moja, ila haistahili hivyo.
Sasa imagine wanaenda tu kulala, wanaota moto and you know there's very little activities, but kama kungekuwa na hizo play equipments, si ingekuwa bora sana, wangefurahi sana.
Chumba chenyewe kikiwa kinazizima, lakini wanafunzi hao wamezoea. Kabla ya kuelekezwa kulala, sharti wapewe dawa zao zote. Wasichana hulala peke yao na wavulana kando.
Mmoja baada ya mwingine wanalazwa vitandani, kazi ya mwalimu wa darasani ikiwa imeisha, huku wahudumu maalum walioajiriwa huchukua usukani kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi yuko sawa.
Wafanyikazi, the support staff wa hii shule ni wachache sana, na kazi yenye wanafanya ni kubwa kubwa sana, mtu wa kawaida hawezi fanya. Na ningependa waongeze namba ya support staff.
Shule hii ni makao ya watoto hawa ambao kwa kawaida huwa na changamoto si haba wakiwa nyumbani. Lakini kuendelea kuwepo kwa shule hii ni jambo linalomrusha usingizi mwalimu mkuu, nusura shule hii pamoja na nyingine za watoto wenye ulemavu ifungwe mapema mwaka 2017.
Hatungeweza kupata pesa kwa wakati mzuri na tulikuwa na challenges nyingi sana. Wafanyikazi wakatishia kutuachia watoto, lakini tuliweza kumanage. Wakati nyingine tusipopata dawa especially hizi za epileptic tunanunua kama shule, kwa sababu hiyo ni lazima tuwe naye kwa shule.
Sasa nikafikiria hii shule ikifungwa tutafanyia nini Emmanuel? Tuirudishe nyumbani aende akae tu hivyo? Sasa wasiwasi ikaniingia, nilistuka sana.
Kinachoibuka hapa ni kuwa serikali haijakuwa ikitoa pesa za kutosha za kukidhi mahitaji ya wanafunzi hawa, wakiamua ni lini watatuma pesa za walemavu na kiwango gani.
So zile tunangojea pesa to it delays for maybe around 3 months, alafu wanalete for the whole half year. So sometimes tunaweza kufungua shule and there is completely nothing. Kuna hata wakati tulikuwa hata tunaomba hata pesa.
Iko wakati hakukuwa na chakula, watoto hawakukuwa na chakula, na principal na timu yake wakajitoa, wanachanga kununulia watoto chakula.
Tukiwa na hiyo pesa kidogo kutoka serikali na tusinunue chakula, then tunaweza kulipa wafanyikazi wakae vizuri ili wachunge hao watoto. Ni kazi ngumu.
Kulingana na utafiti wa idara ya uchunguzi wa watu wenye ulemavu nchini ya mwaka 2016 na mwaka 2017, kuna jumla ya watu wapatao milioni 4 wenye ulemavu. Kuna jumla ya shule 288 za msingi za watu wanaoishi na ulemavu. Kulingana na makadirio ya bajeti mwaka 2016 na 2017, shilingi milioni 453 zilitengwa kuwafaidi watu kama Emmanuel na wengine 26,900. Kila mwanafunzi akipasa kupata shilingi 2,000, ila kwa sababu moja au nyingine, unyonge wa watu wanaoishi na ulemavu hupelekea mafisi wasiojulikana kuvizia pesa hizi.
There was an appeal to fund it, but it seems the Ministry of Education never bothered to put money, despite the period that free primary education funds were being given to every child.
These people are suffering, and most of them are suffering in silence.
Ni hivi majuzi tu ambapo Rais Uhuru Kenyatta alitangaza kuwa shilingi bilioni 1.4 zimetengwa kuwafaidi watu wanaoishi na ulemavu. Hofu ya Selina ni kuwa mpangilio wa ugavi wa pesa kama hizi zenye nia nzuri huishia mikononi mwa watu wasiojulikana, huku watoto kama hawa wakiteseka.
Pesa za watu wa people with disabilities, wale walemavu, tunapanga pesa kila wakati, lakini watu wachache wanabora pesa hizo.
The school still needs a serious audit, a serious look into its resources. It has also some resources that it generates, but I doubt if they go to benefit the children. The children in that school continue suffering from very basic needs: sanitary, hygiene, and even food and clothing.
Watoto hawapati fruits. Watoto hawapati maziwa na vitu vingine yenye ni ya muhimu.
Takwimu hizo za watu wanaoishi na ulemavu pia zinaonyesha kuwa miongoni mwa watu milioni 4 wanaoishi na ulemavu, asilimia 3.1 wanaishi na ulemavu wa kuona, asilimia 3 wanaishi na ulemavu wa kiwiliwili, asilimia 2.5 wana ulemavu wa kiakili, asilimia 1.2 wanaishi na ulemavu wa kusikia, asilimia 0.9 wana ulemavu wa kuzungumza na asilimia 0.2 wanaishi na ulemavu wa kusikia na kuona. Cha kushangaza ni kuwa licha ya idadi hizi ambazo pia zimetiliwa shauku kutokana na wazazi wanaowaficha watoto wao, watoto hawa wanapokuwa nyumbani wanatelekezwa.
Kuna mwanafunzi mmoja alipatikana na one of our teachers akiwa amewekwa kwa shamba, anaangalia, anasikia wanyama ndio wa, nini, because kwa nyumbani hakuna kazi nyingine ile watoto kama hao wanaweza kufanya. Wanakata mpaka wengine wanafika kiwango kile wanakufa, wanaaga. Aya, kikombe tunatumia kikombe kwa kufanyia nini?
Kutengwa kwa baadhi ya watoto hawa huanza majumbani mwao. Shule kama hii ya Kabarnet inabadilisha maisha yao na kuwapa mahali penye upendo. Na shule zinapofungwa kwa mapumziko baada ya muhula, kuna wazazi ambao hawana haja ya kuwachukua watoto wao kutoka shuleni, shule ikigeuka kuwa nyumbani.
Hata kuna wakati mwingine watoto wakienda nyumbani, shule ikifunguliwa, wazazi wengine walikuwa wanafungua mapema kabla siku yenye walikuwa wameandikiwa, kwa sababu wanaona kama ni mzigo.
Hapa ni nyumbani, nyumbani ya walemavu, na sisi tunapenda hawa watoto.
Wakati wa kuandaa makala haya, jaribio letu la kutaka kupata taarifa zaidi kuhusu fedha zinazostahili kuwafikia watoto wanaoishi na ulemavu kupitia Wizara ya Elimu ziligonga mwamba.
I decided to write a letter to the ministry about this, stating exactly what happens. Well, we hadn't received any response so far, so what I decided to do, at least as a temporary reprieve, wakuje wajione vile mambo yanafanywa, wataelewa. Lakini kusikia tu wakiwa huko juu ni ngumu, ni ngumu.
Lakini kila baada ya dhiki, faraja. Humphrey Kagai ana miaka 33. Kupitia masomo ya shule hii, yeye na wenzake wanane wanaoishi na ulemavu wamekamilisha masomo yao na kuajiriwa na shule hii.
Okay, he's saying he's getting salary as a house father. Are you happy? He's happy because he's getting salary.
Sasa wetu bali na changamoto ile tunapitia, wafike hapo ni furaha kubwa sana sana.
Na kwa wasiopata nafasi za ajira, imekuwa changamoto kujua ni kipi watakachofanya baadaye.
The future of these children is not clear, kwa sababu tunawaweka hapa mpaka we cannot, hatuwezi kuwaweka anymore.
Wanafahamu fika kuwa hawawezi kuendelea kuishi na watoto hawa siku zote. Sharti mara kwa mara wajiburudishe kuendelea kuona tabasamu za dhati na kuwapa imani kuwa ifikapo kesho, apendapo Maulana, mambo yatakuwa bora zaidi bila bughudha. Hakuna takwimu sahihi za kuonyesha watoto waliozaliwa na ulemavu humu nchini. Hii ni kutokana na unyanyapaa unaokuja na kuzaa watoto wa aina hii. Hata hivyo, kwa watu wanaothamini na kuwapenda na hata kujali maslahi yao, kumbusho lao ni moja: aliyekupa kiti wewe, kumbi ndio alionipa mimi. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Kabarnet, kaunti ya Baringo.